Endapo nikipewa nafasi ya kuchagua viungo bora katika karne hii ya 21, nitaanza na Xavi Hernandez, Andres Iniesta, kisha nitamaliza na Luka Modric. Baada ya hapo nitafunga orodha na sitaruhusu maswali. Nawaheshimu sana Zinedine Zidane na Luis Figo. Sina maana kuwa Clarence Seedorf na Paul Scholes sio viungo wa daraja la juu. Sijasahau ubora wa tukutu Patrick Vieira na mwenzie Roy Keane. Kwa nini Xavi, Iniesta na Modric? Ni kwa sababu nimewaona uwanjani mara nyingi kuliko viungo wengine katika kizazi changu. Nimeshuhudia miujiza yao katika usiku wa Ulaya mara nyingi. Nani amesahau mipambano yao katika El Clasico nimkumbushe? Huenda kipindi kile ndio ilikuwa nyakati za mwisho za soka safi la kuvutia. Tuliona ufundi, mbinu, maarifa na matumizi makubwa ya ubongo kuliko nguvu. Leo mambo ni tofauti sana. Tunaambiwa mchezaji anatakiwa kuwa na uwezo wa kukimbia sana kuliko kuwa na maarifa uwanjani. Inashangaza sana. Xavi hayuko tena uwanjani, ni kocha Barcelona. Iniesta kwa sasa yuko Emirates FC ya Uarabuni, ana timu anakula pesa za uzeeni, hakuna anachodaiwa katika soka. Modric bado yuko Santiago Bernabeu akiwa ni moja kati ya nyota wa kutumainiwa kikosini chini ya Carlo Ancelotti. Katika mchezo wa El Clasico uliopigwa Oktoba 28 mwaka huu, Modric aliweka rekodi ya kuwa mchezaji mkubwa zaidi kucheza mechi ya El Clasico akiwa na miaka 38 na siku 47. Katika mchezo huo ambao Madrid waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Barcelona, Modric alitokea benchi dakika 63 kuchukua nafasi ya Toni Kroos. Baada ya Modric kuingia, hali ya mchezo ilibadilika. Real Madrid wakarudisha uhai katika eneo la kiungo na kumiliki mchezo, hali iliyowafanya kuibuka na ushindi, huku yeye akitoa asisti ya bao la ushindi kwa Jude. Wakati Jude anamalizia asisti ya Modric, kumbukumbu zikanirudisha nyuma mpaka mwaka 2003. Wakati Jude anazaliwa ndo mwaka ambao Modric alikuwa akichezea Dinamo Zagreb mchezo wake wa kwanza. Ni wazi kuwa Modric alikuwa anatukumbusha kuwa umri ni namba tu. Juni mwaka 2024 mkataba wake na Real Madrid utafikia tamati. Sidhani kama atapewa mkataba mpya tena, ila nina uhakika kumuona katika michuano ya Euro mwaka 2024 ikiwa atakuwa na majeraha. Modric alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Dinamo Zagreb mwaka 2003 kabla ya kujiunga na Spurs baada ya kuonyesha kiwango bora katika ligi ya mabingwa Ulaya na ligi ya Croatia. Kabla ya ujio wake Spurs hakuwahi kufuzu ligi ya mabingwa Ulaya kwa zaidi ya miaka 50, ila chini yake kila kitu kiliwezekana. Alifanya kazi kubwa sana kiasi cha kuwavutia makocha wengi wakubwa. Modric alikuwa ndoto ya kila mwalimu kabla ya Real Madrid kumsajili kwa kiasi cha euro milioni 30. Siku mbili baada ya kujiunga na Real Madrid akacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Barcelona katika mchezo wa mkondo wa pili wa Supercopa de Espana. Madrid wakaibuka washindi na kumfanya Modric kutoa ubingwa wake wa kwanza ikiwa ni saa 36 tangu alipojiunga na miamba wao wa Hispania. Ni kama Modric aliingia Los Blancos na bahati ya mataji. Mpaka sasa ameshinda makombe mengi ikiwemo ubingwa wa ligi mara 4, ligi ya mabingwa Ulaya mara 5, kombe la dunia la klabu mara 5, Super Cup mara 4, Supercopa de Espana mara 4 na Copa del Rey mara 3. Hakuna namna unaweza kumwelezea Modric ukammaliza. Ameshinda kila kitu katika ngazi ya klabu na tuzo lukuki binafsi kama Ballon d'Or, mchezaji bora Ulaya, mchezaji bora wa FIFA wa mwaka na nyingine nyingi. Nikitazama orodha ya viungo bora wa muda wote duniani, wengi wao hawapo tena uwanjani. Scholes hayupo, Frank Lampard na Steven Gerrard kwa sasa ni makocha. Bastian Ricardo Kaka na Claudio Makelele hawapo tena uwanjani. Macho yangu bado yanamwona Modric na hachoshi kumtazama akiwa na mpira mguuni, anavuja jasho hasa akiwa na jezi ya Real Madrid.
Pamoja na timu yake ya taifa ya Croatia. Baada ya Xavi na Iniesta ni Luka Modric. Mitaa inamuita Mtakatifu Luka. Ukiupenda mpira huwezi kumchukia. Asante Mungu kwa kutuletea master of the game, Luka Modric, the game changer.